Ndugu zangu Waislamu, kunako masala ya riziki, Allah subhanahu wa ta'ala huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, yeye peke yake ndiyo mwenye kugawa riziki na ndio mwenye uwezo huo aliye juu wa kuwagawia waja wake anavyotaka. Anampa huyu vingi, anamnyima huyu, anampa huyu vichache, anampa huyu vya leo, anamnyima vya kesho. Huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hatupi kile tunachomuomba, lakini Mwenyezi Mungu anatupa sawa na kile anajua kwamba kina faida na sisi. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukachukizwa na jambo, kumbe ikawa ni kheri kwako. Unaweza ukafurahishwa na jambo, kumbe ikawa ni shari kwako. Wewe hujui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Ili uishi vizuri katika haya maisha tunayoishi, jitahidi sana kuwa mvumilivu katika maisha yako. Epuka kuishi kwa kuigia wengine. Maisha sio mashindano, maisha sio mashindano. Allah ametuhimiza tushindane kunako ibada, tusishindani kunako maisha, kwamba fulani kanishinda, fulani ana vingi zaidi yangu, kwa nini fulani anaonekana yeye amemiliki kuliko mimi? Usiwe na tabia kama hizo. Epuka kuishi kwa kuigia wengine, na usiwe na hofu kwamba utachekwa kwa sababu wewe hujafanikisha, kwa sababu ukifanya hivyo utaharibikiwa kuliko kufanikiwa. Utaguswa na maradhi ya chuki, utaguswa na maradhi ya husda, utaguswa na maradhi ya kutaka kuonesha wengine kwamba unacho kumbe huna. Lakini jitahidi sana uweze kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kuzifanya sababu ambazo itakuwa ni sababu ya wewe kuweza kufanikisha katika maisha yako. Epuka sana kujilinganisha na wenzako, kwani kila mmoja yuko na riski yake na kila mmoja yuko na maisha yake. Jihimize sana kusoma nyakati, ndugu yangu, jihimize sana kusoma nyakati, kwa sababu nyakati zinatufunza mengi. Jihimize sana kuzingatia fursa ya Mola wako kwako. Mara nyingi fursa haiji mara mbili. Allah akikupa fursa na ukaona ni fursa nzuri, itumie vizuri. Allah ameahidi, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mtazidisha. Kwa hiyo Allah akikupa fursa nzuri, itumie kwa kumshukuru yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiweki chuki katika moyo wako dhidi ya yoyote, lakini jitahidi uwe msamehevu. Futa na upuuzie makosa unayokosewa na wenzako. Maisha ni mafupi, maisha tunayoishi ni mafupi, hayahitaji kuwa na stress, hayahitaji kujinyima raha, hayahitaji mtu kukaa na fikra nyingi potofu, bali anastahiki uishi kwa raha, ukiwa unatabasamu, ukiwa na moyo msafi na ukiwa na nafsi samehevu. Jitahidi unaposamehe unajipa amani mwenyewe. Kila anayekukosea msamehe, sawa amekutaka radhi au hakutaka radhi. Kikubwa tu ni kwamba zingatia, umlilie Allah akuthibitishe kwenye Uislamu huu. Ndiyo neema kubwa ambayo Allah ametupa na ndiyo bashishi kubwa. Kisha ushikamane na ibada ipasavyo, na haswa ibada ya sala. Usiache kusali ndugu yangu, hata kama utakuwa na mapungufu kwenye mengine, lakini usiwe na mapungufu kwenye sala. Kumbuka amesema Mtume, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyama as-sala, la mwanzo la kwanza atakalohesabiwa mja kwalo ni sala. Ikiwa sawa na mengine yatakuwa sawa, na ikiwa mbovu na mengine yatakuwa mabovu. Mungu tunakuomba tujalie tu miongoni mwa wale wa kusimamisha sala. Usiache ndugu yangu kusali, sali sali ndugu yangu, usiache sala. Ndiyo ibada ya pekee ambayo haisimami. Uwe mgonjwa, uwe msafari, uwe vitani, uwe angani, uwe baharini, muda wa sala ukienea, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa waaminifu ni kwa nyakati maalum. Sali, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo ibada ya pekee ambayo Allah aliifaradhisha mbinguni. Zingine zote Jibril alikuwa anamletea Mtume, iwe zaka, iwe hija, iwe swaumu, ujumbe Jibril alikuwa anautoa kwa Allah na uleta ardhini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sala alitumwa na Allah, nenda kamlete Muhammad na jambo langu. Mtume akasafirishwa safari ya usiku kutoka Maka akapita Palestini, kisha akapandishwa mbinguni kwenda kukabidhiwa sala. Ndio ibada ya pekee Mtume alikabidhiwa na Allah biduni wasita, alikabidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Pakiwa hamna mkalimani katikati. Aliendelea mwenyewe Mtume, Jibril alifika nafasi ambayo hakuzidi. Yote hiyo ni kuonyesha umuhimu wa sala, na ndio maana Mtume akasema alahdu alladhi bainana wa bainahum sala faman tarakaha fakad kafar. Tofauti yetu sisi na hao wasiokuwa Waislamu ni sala. Atakayeacha kusali atakuwa amekufuru. Ninakuhusia ndugu yangu, ninakuhusia usiache kusali. Sali kabla hujasaliwa, sali kabla hujasaliwa, kwa sababu sala ndiyo itakusaidia katika mbele ya safari yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi, ukimwabudu Allah ukamcha Allah atakupa riski na atakurahisishia mambo yako. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Allah, Allah atampa faraja. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na atampa riski katika njia ambazo alikuwa hategemei. Allah tunakuomba utujalie tu miongoni mwa wale wenye kusimamisha sala. Allah tunakuomba utujalie tu miongoni mwa wale wenye kusali. Allah tunakuomba utujalie tunapokuwa tumesimama mbele yako tunasali, tusimame ili hali tuko wanyenyekevu. Allahumma amin, amin, amin.